Na vijana wamehimizwa kuwa wabunifu ili kukabiliana na changamoto za ukosefu wa ajira. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amesema ujuzi wa kiufundi utawapa nafasi nzuri ya kupata ajira katika sekta rasmi na zisizo rasmi badala ya kutegemea serikali.
Si twashangaza vile twatengeza.
Kwa unaniheshimu, inua heshima yako kidogo kwangu. And so we continued, we didn't give up.
All of you who are here, those who are in other colleges and universities, let us embrace a culture as Kenya, a culture of being known as entrepreneurs. Economies like the US, South Korea, economies like Taiwan, economies of the world that are doing very well are on the shoulders of people who are willing to take risk by venturing out to create value out of the knowledge they have.
Tunafurahia sana kujua mheshimiwa venye ametushikilia kama young people. Juu wengi tumepotelea kwa mihadarati, wengine yani hakuna mtu mwenye ako na mwelekeo, lakini tunashukuru mheshimiwa juu ya kutushikilia.